Yetu pamoja na kazi zetu ambazo Mungu ametupa. Watu wa Mungu, ninatamani tujue jambo moja, ya kwamba Mungu anatupenda sana, na ndio maana alimuumba kwanza, aliumba kwanza kila kitu, akamuumba mwanadamu wa mwisho na akampa kumiliki na kutawala. Anapenda tuwe matajiri, anapenda tuwe na baraka, anapenda tuwe na mafanikio, anapenda tuwe na faida katika sehemu zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya ule mlango wa 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Haleluya. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako mkombozi mtakatifu wa Israeli, nikufundishaye ili nini? Upate faida. Kwa umwangalie Mungu anataka nini kwa watu wake. Mungu anataka tupate faida. Tunazungumza habari ya maendeleo binafsi pamoja na kazi ambazo Mungu ameweka kwenye mikono yetu. Mungu mwenyewe anatamani tupate faida katika kazi alizoweka kwenye mikono yetu. Mungu anatamani tupate faida katika majukumu aliyotupa kuishi na kuyatumikia yale majukumu. Mungu anataka tupate faida katika maisha haya aliyotupa kuishi kwa kipindi hiki. Mungu hajatamka mahali popote kwenye neno lake ya kwamba kuna hasara yoyote anaachilia kwa mtu awaye yote, bali anasema mimi ni Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye na kukuonyesha njia ikupasayo kuiendea. Haleluya. Kunachotakiwa kuangalia hapo ni nini? Mungu anataka uende katika njia gani? Anasema ninakufundisha na kukuonyesha njia upasayo kuiendea. Ukikubali kuiendea ile njia ambayo Mungu anataka uiendee, maanake unayaendea mafanikio, maanake unaiendea faida, maanake unaiendea kuinuliwa. Lakini wako watu hapa ambao hawajui kwamba Mungu anatamani wapate faida. Wanaishi maisha ya kunung'unika, wanaishi maisha ya kukata tamaa, wanaishi maisha ya kuwasengenya wengine ambao wameona wamepiga hatua, wanaishi maisha ya kuwasema wengine ambao wanaona Mungu amewapa kupiga hatua. Anasema mimi ni Mungu wako mtakatifu, nikufundishaye ili upate faida. Mungu anatamani upate faida. Ukijua Mungu anatamani upate faida, hautampiga madongo fulani kwa kuwa amepata faida. Utatafuta huyo Mungu wake yuko wapi? Yuko wapi huyo Mungu wake? Yuko wapi aliyemuinua? Yuko wapi aliyempandisha? Yuko wapi aliyempa baraka? Maana atakushika tu, maana atakuinua tu, maana atakupa baraka tu, hautakuwa chini milele. Anasema nitakuketisha pamoja na wako, maana atakuinua kwa viwango tofauti, atakuinua kwa viwango vingine. Jana walikunena mwingine, jana walikuita majina ya umaskini, kesho atakuita tajiri. Jana walikuona unatembea, kesho atakuona unapepea. Jana walikuona unalia, Mungu atakuvusha machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema ni mimi ninayekufundisha, sikufundishi bure. Na anasema ni Mungu mwenyewe hatufundishi bure, ili tupate faida, ili tupate kuinuka, ili tubadilishwe viwango vingine vya maisha. Hakuna sababu ya kulia, hakuna sababu ya kunung'unika, hakuna sababu ya kukata tamaa, maana yuko Mungu anayesema ninakufundisha upate faida. Haleluya. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye.
Afanye imara agano lako alilowaapia baba zako kama hivi leo. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako ambaye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Kwa Mungu kuna nguvu ya kupata utajiri. Akikupa nguvu ya kupata utajiri, utajiri wa Mungu umebeba mambo yafuatayo. Utajiri wa Mungu umebeba afya, maana usipokuwa na afya hata ukiwa na mali ni bure. Utajiri wa Mungu umebeba ulinzi, maana usipopata ulinzi hata ukiwa na mali ni bure. Utajiri wa Mungu umebeba uhai, ili uweze kuishi ukiwa mzima. Utajiri wa Mungu umebeba baraka ya mali. Utajiri wa Mungu umebeba baraka ya watoto. Utajiri wa Mungu umebeba baraka ya uzao, kizazi cha kwanza hadi kizazi uzao wako wote, kizazi cha kwanza hadi kizazi cha nne. Hizo ndizo baraka za Mungu. Anasema utamkumbuka, utamkumbuka yeye, sio utakumbuka maadui zako, sio utakumbuka waliokunenea mabaya, sio utakumbuka waliokuumiza nafsi, sio utakumbuka waliokurudisha nyuma, sio utakumbuka pale ulikoshindwa, sio utakumbuka ulikofeli. No, utamkumbuka Bwana Mungu wako ambaye nini? Yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Utajiri wa Mungu ni wa kudumu. Utajiri wa Mungu haupuputiki. Yeye ndiye anatoa heshima na utajiri udumu. Hakuna mwingine anaweza kutoa heshima na utajiri unaodumu ila ni Mungu pekee. Anasema utanikumbuka.
Amen.
Haleluya. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, utamkumbuka ambaye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Tunazungumza habari ya maendeleo ya maisha yetu pamoja na kazi zetu ambazo Mungu ameweka kwenye mikono yetu. Watu wengi wanafikiri kupata mafanikio ni mpaka uwe na hela nyingi sana. Watu wengi wanafikiri kupata mafanikio ni mpaka uajiriwe kwenye kampuni kubwa sana. Watu wengi wanafikiri kupata mafanikio ni mpaka usome sana. No, anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako ambaye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Unaweza ukawa unalipwa hela nyingi sana, lakini Mungu asipokuwa upande wako zikawa zinapuputika. Kila ukipata hela ugonjwa unaingia, kila ukipata hela mtu anafariki, kila ukipata hela ndugu yako anapata shida, kila ukipata hela hili linaingia, ukuta wa nyumba umeanguka, kila ukipata hela hili linakuja. Ile hela haifanyi jambo la maana, lakini Mungu akiwa upande wako, ukimkumbusha Mungu ukakaa katika upande wake, hakika ninakwambia, huko mtu mmoja mimi nilimfahamu nikiwa mdogo nasoma shule ya msingi. Nilimfahamu yule mama akiwa anaenda sokoni ananunua nyanya sado moja, vitunguu sado moja na matango machache, hoho chache, anakuja anaweka kwenye kibanda na mafungu mawili matatu ya mboga. Yule mama alikuwa anafanya hivyo. Ghafla akaongeza kibanda kikawa kikubwa. Ghafla akawa analeta na matenga anauzia wale wa rejareja, anaanza kuuza jumla. Yule mama ana ghorofa yake kubwa ya rumu kadhaa, anaishi juu, anatazama chini, lakini ameanzia chini, Mungu akamnyanyua. Yuko aliyeajiriwa, yuko mwenye biashara, lakini hana ghorofa. Anasema mtanikumbusha mimi ambaye nina nguvu za kuwapa utajiri. Achana na maneno, achana na masengenyo, achana na roho ya kukata tamaa, achana na roho ya hofu, achana na roho ya kuwasema wengine na kuwasengenya wengine, achana na wivu kwa aliyepata, mwangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza, Mungu anajibu, Mungu anapandisha viwango, wala hata kuacha ukae uliko, wala hautakufa masikini, wala hatakuona umeganda mahali uliko. Oh, atakunyanyua tu, atakuchukua tu, atakupandisha viwango vingine. Anasema mimi ndiye Bwana ambaye ninawapa nguvu za kupata utajiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumzia ujasiriamali. Neno la Mungu lenyewe linazungumza juu ya ujasiriamali. Linazungumza juu ya kufanya kazi, abariki kazi yako. Linazungumza juu ya kukuinua kupitia Wakati mwingine haendi tena hata kanisani, anaanza kusema sina cha kumpa Mungu, anaanza kurudi nyuma hata kumtumikia Mungu. Lakini tungezingatia Biblia inasema nini kuhusu mafanikio yetu na maendeleo yetu, tungeweza kuvuka na zaidi ya kuvuka. Maana kama ujasiriamali uko ndani ya neno la Mungu, ni kwa nini sisi tusifanye huo ujasiriamali? Mjasiriamali ni mtu ambaye anacheza na fursa. Haleluya. Nazungumza habari ya maendeleo yetu binafsi na kazi tunazofanya. Kwa hiyo ninagusa kidogo eneo la ujasiriamali. Mjasiriamali ni mtu ambaye anachangamkia fursa, mtu ambaye haachi fursa ikapita mbele yake. Atajaribu hiki, akiona kimefeli ataenda kwingine, hata kata tamaa. Akijaribu akiona kimefeli atajaribu upande huu, hatarudi nyuma, haogopi. Mjasiriamali ni mtu asiyekuwa muoga, asiyekuwa muoga, anayethubutu kujaribu, asiyewaza kufeli, anayethubutu kujaribu kwamba nimelima mwaka huu, nimepata hasara ya mbegu, nimepata hasara ya trekta, nimepata hasara ya kila kitu, hata vibarua nimewalipa kwa hela nyingine. Hiyo isikukatishe tamaa, maana yuko Mungu anayesema, oh, nitakubariki. Jaribu tena. Unaweza ukajaribu tena, Mungu akakufuta machozi, hata yale ya mwaka jana wala usiyakumbuke. Mjasiriamali arudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuongoza katika ujasiriamali. Soma nami kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ule mlango wa 13 mstari wa 6 hadi ule wa 9. Luka Mtakatifu mlango wa 13 mstari ule wa 6 hadi ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akamjibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Huyu mtunza mtini alipoona kwamba mwaka wa kwanza mtini haujazaa, mwaka wa pili mtini haujazaa, mwaka wa tatu mtini haujazaa, hakukata tamaa. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Alisonga mbele. Akaja mwenye mzabibu na shamba akamwambia, nalikuja mwaka wa kwanza sikupata kitu kwenye mtini wako, nikaja mwaka wa pili sikupata kitu, nikaja mwaka wa tatu sikupata kitu. Basi ukate, maana unaharibu hata nchi. Nchi ni ardhi. Haleluya. Akamwambia unaharibu, maana unachokifanya. Lakini yule mtunza mtini hakukata tamaa, alimwambia Bwana, niachie tena ili niutie, niupalilie, halafu ukitoa matunda ni vema, usipotoa ndipo tuukate. Alikuwa na matumaini kwamba kushindwa sehemu moja sio kushindwa kila wakati, kushindwa kwa wakati huu sio kushindwa kila mwaka. Hilo jambo ambalo umeona limeyumba, hiyo kazi iliyoona imekufa, hiyo kazi uliyopunguzwa, hiyo biashara uliyoona imeyumba, sio mwisho wa mafanikio yako. Omba kibali tena kwa Mungu, anza upya, songa mbele, maana utamwona Mungu tu. Haleluya. Mtini haukuzaa matunda, lakini anayetunza mtini hakusema mbona nimeweka mbolea, mbona nimetia maji, mbona nimepalilia, huu mtini haufai tuukate. Hakusema hivyo. Alisema ninaomba unipe muda tena ili niupalilie tena. Wakati mwingine umaskini wetu tunautafuta sisi wenyewe. Umaskini wetu tunautafuta sisi. Yuko mwanamke anakaa pale nyumbani anasubiri mwanamume alete kila kitu, hata kama anafanya.
Yuko baba pale ndani ambaye alikuwa anaenda vizuri tu, lakini baada ya kupata misukosuko kwenye kazi amekaa hapo. Baada ya kuona mama analeta, amekuwa wa kudaka tu, yuko tu anasubiri mama alete, hanyanyuki tena, habadilishi mawazo, mawazo yake ameyagandisha. Alafu anasema Mungu ameniacha, anasema mbona wengine wanaenda, anasema mimi nimekuwa masikini. No, hakuna nafasi ya hivyo kwa Mungu. Mungu anakupa nafasi ili uitumie. Nenda kasome kitabu cha Mithali. Fungua nami kitabu cha Mithali. Fungua nami kile kitabu cha Mithali, ule mlango wa 31. Kitabu cha Mithali ule mlango wa 31. Uangalie haya maneno yanayosemwa hapa. Tunazungumza habari ya maendeleo binafsi na kazi ambazo tumepewa. Sasa unatakiwa ujitathmini wewe, maendeleo yako binafsi yanamtegemea nani? Utambue kwamba maendeleo yako yanakutegemea wewe, hayamtegemei mtu mwingine. Mafanikio yako yanakutegemea wewe, hayamtegemei mtu mwingine. Ndio maana nakwambia jitafakari kwamba maendeleo yako yanamtegemea nani. Ukisoma kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 31 utakutana na maneno pale yanayozungumza habari ya ujasiriamali. Hebu fungua kitabu cha Mithali, kitabu kile cha Mithali ule mlango wa 31. Mithali 31, tuanzie ule mstari wa 14 kama umepata soma. Mithali 31 anzia mstari wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Aliyepata asome 14 hadi 16.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, kuwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Anasema huamka kabla haijaisha usiku, akatafute chakula, awape watu wa nyumbani mwake chakula. Hajasema ya kwamba atakaa ili asubiri mtu mwingine afanye. Na hapo ukirudi nyuma, anayezungumziwa hapo ni mwanamke. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wale wanawake wanaishi kwa kunung'unika, mpo? Ukitaka kupiga hatua ni lazima mshirikiane. Ukitaka kupiga hatua ni lazima ujue nini unachokitaka, uchukua hatua wewe, alafu ukamwomba Mungu, Mungu akasaidia ila hatua ikafanikiwa. Unatakiwa ushikamane na mwenzako, usiseme wewe, wewe, wewe. Hayo manunguniko ndio yanayoondoa baraka nyumbani mwenu, ndio yanayowarudisha nyuma, ndio ambayo yanaua mafanikio. Utakaa mwisho wa siku utaanza kunung'unika, lakini manung'uniko hayasaidii kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukamtazama mtu leo ukamkuta yuko kwenye level fulani, ukafikiri ametokea kwenye hiyo level, kumbe alianza huko chini, Mungu akamuinua kwa sababu alimsogeza Mungu karibu, kwa sababu alijenga ushirikiano na Mungu, kwa sababu hakukaa katika hali ya kudeka na kunung'unika, ila alifanya kazi. Ila alifanya nini? Kazi. Jana nilienda mahali fulani, nilienda kununua mahindi. Sasa nilichelewa, kaenda kama kwenye saa 2 usiku. Nikapita pale nikamkuta mlinzi. Sasa mlinzi ananiambia nani atapakia kwenye gari? Nikamwambia shika mkono wangu weka gunia. Afu apandisha kwenye pick up iko juu. Nikamwambia shika. Akafikiri siwezi. Kapakia gunia la kwanza, la pili. Akaniambia wewe ni wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu